Wanaazam na waahidi mazuri kwa sababu kama upande wa pili kunafanya vizuri, basi na upande huu wa Azam FC na waahidi mazuri, na nitaipambania klabu yao kwa jasho na damu, na inshallah msimu unaokuja tutagombania ubingwa.
Kumekuwa na mashindano makubwa sana ya kimataifa msimu huu, tumeona timu nyingi sana zimepata nafasi kubwa katika michuano ya kimataifa. Pengine labda tutegemee nini kumwona Feisal ndani ya Azam na ikifanya makubwa katika michuano hiyo?
Nitafuata maelekezo ya mwalimu kama mchezaji, pamoja tutashirikiana na wachezaji wenzangu ili kufanya makubwa zaidi katika mashindano ya kimataifa. Naamini tutafanya vizuri, hakuna kitu kisichowezekana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo
Feisal, kwa mara ya kwanza Azam wamefungua tawi lao hapa visiwani Zanzibar. Kwanza unajisikiaje kuona Azam FC kwa mara ya kwanza wamefungua tawi?
Najisikia vizuri sana kwa sababu wameniheshimisha pia nyumbani hapa na kufungua tawi. Kwa hiyo Zanzibar na imani sasa ni mashabiki wengi wa Azam FC. Kwa hiyo nawashukuru sana Azam FC pamoja na mashabiki wote wa Azam FC.
Unadhani ni wakati sahihi sasa hivi Azam kufungua lile tawi?
Wakati sahihi. Muda wote tu Azam uongozi wa kikao wenyewe wanaweza kufungua tawi sehemu yoyote ile.
Lakini pengine Feisal, tumeona tu kwa mara kwanza pengine mechi kama hii imeandaliwa, pengine kwa nini ilikuwa ni wanawake hasa wajawazito? Kwa nini pengine?
Kwa sababu tumefanya research mahospitalini tukaona kwa baadhi ya wamama kidogo wanapata shida, wanakosa baadhi ya huduma. Kwa hiyo tumeamua hivyo, na msimu unaokuja tutafanya research tena ili tuone sehemu gani ambayo ipo pungufu.
Lakini bila shaka tukiangazia umati wa Zanzibar ama mashabiki ambao wamefurika katika kiwanja hichi, unazungumziaje? Una kipi cha kuambia mashabiki?
Mimi sina cha kuambia, bali nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi katika mchezo huu, na mwakani tutaweka mchezo mkubwa zaidi kuliko hata huu. Kwa hiyo waendelee kumiminika kwa wingi na waendelee kutusupport hivyo hivyo.
Wapo walobakia nje ya dimba hili la uwanja wa Bau wakishindwa kuingia ndani kutokana na mazingira ya uwanja. Pengine mwakani hasa mmejipangaje kuona?
Mimi naona kwamba